Weka taarifa kuhusiana na pre-match meeting pamoja na press conference ambayo huwa inafanyika siku moja kabla ya mechi, kwa sababu tunafahamu press conference huwa ni siku ya Jumamosi kwa maana kesho, lakini pia pre-match meeting ni kesho pia, ambapo hapo kwenye pre-match meeting ndio kwenye hiyo para ya nne.
Ndiyo. Yeah. Yeah, bwana we.
Simba kwenda kuomba uwanja sio kitu kibaya, it's well and good, kwa sababu kwenda kuomba uwanja wizarani ili kuhakikisha unakidhi matakwa ya kikanuni ni kitu ambacho ni cha muhimu zaidi, kwa sababu Simba hapo wanalinda kanuni ili wakambane bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Hapo sijui unanipata vizuri ndugu yangu Jones.
Nakuelewa vema kabisa.
Simba wanalinda matakwa ya kanuni ya kikanuni kwamba lazima timu ngeni ifanye mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Sawa sawa.
Sasa timu mwenyeji mpaka sasa haijatangaza uwanja wa mechi na wala haikutangaza viingilio, na mpaka sasa hawajaweka bayana kwa mashabiki wao kama mechi ipo. Wao wamekazia msimamo wao kwamba hakutakuwepo na mechi na mechi haitachezwa.
Sawa.
Lakini pia bodi ya ligi hiyo jana wao walitoa taarifa kupitia afisa habari wake akizungumza akisema kuna taarifa muhimu ambayo wataitoa kuelekea dabi ya Kariakoo. Na hiyo taarifa nyeti walisema muda wowote kutoka sasa watatoa hiyo taarifa, lakini hawakutoa hiyo taarifa. Sasa una connect dot, Simba ameona viashiria kwamba ile mechi inaweza ikasogezwa tarehe, yani mechi haitapigwa tarehe 15.
Sawa sawa.
Mnyama ameshaona sababu tayari kuna mawasiliano ya chini chini, kama ambavyo mzee wa Fukunyuku mimi nimeotea taarifa zangu kwamba tayari bodi ya ligi wanawaomba Simba kwamba hiyo mechi isogezwe hadi tarehe 24 za ndani, kwamba hiyo mechi ipelekwe kuwa mechi ya mwisho.
Ah, umezinasa. Du.
Kama kuna wiki tatu kuendea dabi, zitachezwa mechi mbili za kumaliza, alafu hiyo ndio itakuwa kama mechi ya fainali ambapo kombe litakuwepo pia pale uwanjani.
Mechi ya fainali.
Sasa mnyama anakabia juu taarifa za bodi ya ligi.
Bwana bwana. Bwana. Ehe.
Hiyo jana mazoezi atakayokuwa ameyafanya ni kazi bure.
Ni sana bure.
Yes. Hiyo kesho mazoezi atakayokuwa ameyafanya ni sawa na kazi bure, ingawa wizara wao wameshamaliza kazi yao. Wizara kazi waliomaliza ni kuruhusu Simba kwenda kufanya mazoezi. Hayo
Wameachia ligi.
mengine wangewaacha tu Simba wahangaike na bodi ya ligi. Wizara hawakupaswa kutoa hata huo mwongozo, kwa sababu huo mwongozo Simba wanaufahamu.
Ah. Wao wanajua.
Wao wameomba tu uwanja, waruhusu uwanja utumike kwa ajili ya mazoezi, wamewapa uwanja.
Dep.
Lakini kwenye swala la mambo mengine yote yanayohusiana na bodi ya ligi, si pre-match meeting, si press conference, Simba wanafahamu kwamba bodi wanaweza wakatoa taarifa kwa umma kwamba mechi ipo na pre-match meeting ipo, lakini lazima Simba kama Simba, kwa sababu wao wamekubali mechi wacheze tarehe 15, wawe aware kwamba uwanja wa mazoezi upo tayari, ili matakwa yao ya kikanuni baadaye yasije yakawapiga danadana tena kama ambavyo ilikuwa kwa Yanga, kwa sababu Yanga wamesema hawatacheza.
Kawarudia kwao.
Sasa kama Yanga hawatacheza, Simba watapeleka timu. Sasa what if kama bodi ya ligi leo hii mchana wakasema kesho kuna pre-match meeting, kesho kuna press conference, alafu Simba hawajajiandaa na uwanja wa mazoezi, kwa maana Simba wataenda kuforce tena kuingia kinguvu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa bila kutoa taarifa wizarani.
Kuna press conference. Wenyewe wamejiandaa kwa
Kwa hiyo Simba wamefanya kazi yao, wameomba uwanja ili lolote likitokea mbele ya safari watadili nalo perpendicular. So tu mimi nawapongeza Simba, wameona mbali ili kuepukana na zahama ambayo pengine inaweza ikawakuta hapo baadaye
Sasa David, pengine labda utaratibu ambao wameutumia Simba Sports leo kuomba kwenye wizara na wizara kuwapa majibu, walitakiwa kuutumia Machi 8 kwa muktadha huu sasa.
tangu tarehe 8. Sasa kwa muktadha huu wanasema mjinga ni siku anasema siku ya kwenda kurudi tayari ushakuwa mjanja.
Lakini kurudi kwa mjanja.
Sasa hii haikuwepo. Haya mambo hayakuwepo huko mwanzo, unajua. Hili songo mbingo huko mwanzo haikuwepo. Sababu ukiangalia mechi ni ya Yanga. Yanga ni mwenyeji, si ndio? Na mechi tayari ilikuwa inafahamika, mechi ipo. Sijui unanielewa. Kwa maana tayari mwenyeji wa mchezo alishatangaza ule uwanja upo, ameshaukodi na uwanja ulikuwa tayari uko open kwa timu pinzani, kwa maana timu ngeni kwenda kufanya mazoezi ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana.
Yeah.
Kwa kama ni kuomba uwanja, Yanga ndo walikwisha fanya hivyo Machi 8.
Sawa sawa. 8.
Kwa maana Yanga tayari walishaukodi uwanja kwa gharama zao, na tayari wizara inafahamu kwamba Yanga lazima waje uwanjani kucheza pamoja na Simba, sio?
Uwanjani, yes. Ndio.
Kwa Simba hawakupaswa kuandika barua kwa sababu mwenyeji tayari alishafanya kila kitu. Sasa hivi Simba amefanya hivyo mara baada ya kuona Yanga hawahangaiki na hawajishughulishi na chochote kuhusiana na mchezo wenyewe. Kwa Simba anachokifanya sasa ni wao sasa kwenda beyond, kukabia juu, Kuwahi kabisa kwamba okay, nyewe mmesema mchezi na uwanja hamjaukodi na uwanja hamjafanya chochote. Lakini walichokifanya Simba wao ni kitu kimoja, kwamba sawa, sisi tunaenda kuomba uwanja ili tufanye mazoezi yetu, halafu kama itatokea bodi ya ligi watasema kuna mechi, sisi tuwe tuko safe side. Kama kutakuwa hakuna mechi, sisi tutadili na bodi ya ligi. Kwa nini mechi hakuna? Ndo yale kwenye zile para zao mbili za barua yao ya jana, taarifa yao kwa umma kwamba itakuwa ni batili taarifa ya kubadilisha mchezo ama hatutacheza mchezo wote kama sio tarehe 15. So Simba wako sawa kwa sasa, lakini kwa ile ya tarehe 8 Simba hakuhusika. Lakini mara baada ya kuona danadana ni nyingi, mwenyeji asemi uwanja unatumika upi, mwenyeji inawezekana hata bado hajaenda ku recommend kuhitaji uwanja kwenda kulipia na mambo kama hayo. So mpaka sasa mimi naona Simba wako sawa katika ile ambalo wamelifanya.
Sawa sawa. Kuna kwenye taarifa yao ya Juni 12 ukiangalia mwisho kabisa walisisitiza para yao ya mwisho, anasema tunawaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kuijaza Benjamin Mkapa siku hiyo muhimu ili kuiunga mkono timu yetu. Na Simba amejiandaa, amejizatiti.
Yeah, Simba wamesema wanaita mashabiki na hawajasema wanaenda kucheza, wamesema tunaingia.
Wenyewe ujaze. Watu wanakabia juu.
Kwamba tunaingia uwanjani, kwa maana wanauvamia uwanja mashabiki wao na nani, kwamba jamani, tunaomba tujaze ule uwanja, sisi Simba tutaingia uwanjani siku ya tarehe 15, na muda wamesema hapo mashabiki waujaze uwanja. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba mnyama amejidhatiti, hata kuwa na option yoyote ya tarehe nyingine tofauti na tarehe 15. Ndio maana sasa hivi anakabia juu, amewaacha bodi ya ligi. Nyesi imeshindwa kukomana Yanga wakalipia uwanja, wakaukodi uwanja. Nyesi imeshindwa kukomana Yanga watangaze viingilio. Nyesi imeshindwa kukomana Yanga wahakikishe mechi inachezwa. Sasa sisi tunawaonyesha ubaya ubwela. Sisi tunawaacheni ninyi muhangaike na Yanga Afrika na hiyo taarifa yenu nyeti.
Kudadade.
Unyeti wenu mnaohangaika nao, sisi hatuna shida na unyeti. Sisi tunaenda wizarani, tunakuongea na wizara, tunataka uwanja wa mazoezi kuelekea dabi ya Kariakoo, kwa sababu hakuna taarifa yoyote mpaka sasa inayosema dabi hakuna. Kwa hiyo mnyama yuko sawa, mnyama ameona ni muda wake sahihi kwenda kuomba uwanja ili akafanye mazoezi yake, matakwa ya kanuni inavyotaka, kwa sababu dabi ipo pale. Sasa Yanga hataenda, Yanga ndo watahusishwa kwenye kanuni kukatwa ama vipi? Sasa kama bodi ya ligi leo watakuja na taarifa kwamba mechi hakuna, hiyo ndo ponapona Yanga Afrika, na hapo ndipo tutajua nguvu ya Simba sasa. Je, wao watakubali kirahisi na wao watasema hatuchezi, na je wataonyesha msimamo wao kwamba hatuchezi?
Na wao watapiga hatuchezi, wataonyesha nguvu ya Yanga.
Hivyo ni vitu ambavyo tunavisubiria kuviona. So mpaka sasa Simba wako right side, lakini mwisho wa siku viongozi wa bodi ya ligi kwa kukosa msimamo mpaka sasa hivi wanaonekana wazi wamekosa nguvu, yani hawana meno.
Msimamo. Sawa sawa, hawang'ati.
Wamekubali kusukumwa na Yanga, wakakubali kusukumika. Wamekubali kusukumwa, wakakubali kusukumika.
Kusukumika.
Sasa kwa sababu wamekubali kusukumika, hawalikuwa hawajui nguvu ya Simba, kwa sababu Simba walikuwa wanaunga mkono.
Okay.
Simba walikuwa bungeni, kila kitu kisema wako ndio, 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 ndio.
Ndio. Unagonga meza baba.
Tuwalime Yanga pointi 3, ndio.
Ndio.
Tuwalime Yanga pointi 15, ndio.
Ndio.
Tuwashushe Yanga daraja, ndio.
Ndio.
Sasa hiyo ndio leo bodi ya ligi wa Yanga ameongea kauli yake hii, ole wake atakayegusa pointi zetu hizi, pointi 73 tumepata kwa jasho, utajua nguvu ya wananchi.
Moja. Utajua nguvu ya hapa shughuli.
Bodi ya ligi wakarudi nyuma. Hapa shughuli sasa. Mnyama mara baada ya kuona Yanga amewazidi bodi ya ligi nguvu, mnyama akaanza kuandika maandiko yake, mara timu moja inawezaje kuwafanya bodi ya ligi wajiuzulu? Timu moja inawezaje kusema wao sijui ndio hawamtaki Mguto, sijui nini na nini. Baadaye wakaja na taarifa kwa umma juu, tuko tayari kwa ajili ya mechi, hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Kwa hiyo tuone msimamo wa Simba nao utakuwaje mara baada ya hii. Wakikubali kucheza tarehe nyingine ukiacha na hii, yani sasa hivi Simba sasa kucheza ile iliyopita, hii Yanga achezi, alafu Simba anaenda, alafu bodi ya ligi watasema mechi itachezwa tarehe 24, itakuwa ni ndio mechi ya mwisho Jumapili ijayo.
Yanga yacheze Jumapili ijayo.
Sasa tutaona hapo, je, kwenye hiyo inayofuata Simba Yanga ataenda, alafu Simba ataenda, alafu tuone nani atakatwa point.
Du.
Bodi ya ligi mpaka kufikia sasa, on my opinion, kama mzee wa FRIJI BOVU, they not deserve to be there. They are not deserve to be there.
Kwa Kiswahili hawastahili kuwa pale.
Wewe ndio tafsiri, mimi sijataka kutafsiri na nakata ukali, ila bodi ya ligi up to now they not deserve to be there.
Bodi ya ligi mpaka sasa.
Totally.
Totally. Yaani hawastahili kwa sababu gani? Wameshayumbishwa wakakubali kuyumba. Wameshakanyaga kanuni tarehe 8 mpaka leo hawajawaambia watu kwa nini mechi haikuchezwa. Hawajatoa sababu zinazoeleweka. Tangu hapo tarehe 15 kesho wameshindwa kusimamia msimamo wao kama bodi ya ligi. Kama uwanja wa mechi mwenyeji wa mechi hajatangaza, bodi ya ligi anapaswa kutangaza uwanja.
Lakini
Bodi ya ligi inapaswa kutangaza viingilio. Bodi ana nguvu ya kuzungumza chochote, lakini bodi ya ligi amekaa kimya, ametishiwa tishiwa, amekaa kimya. Sasa kama kuna bodi ya ligi inatishiwa na Yanga, what if Pamba siku nyingine amechanganyikiwa huko, kala zake shisha huko Pamba. Pamba ashajinywea shisha, amekasirika.
ana anakuja
Akasema bodi ya ligi, akahangaika na wewe bodi ya ligi perpendicular. Tabora huko ameshavurugwa, amekula zake asali zimempanda kichwani. Na yeye akasema bodi ya ligi kama hawana msimamo wataendeshwa na hivi vilabu, kila mmoja atakuwa anaonyesha makucha yake. They have to act pale. Yaani pale sio mtu kuact. Zile kanuni ambazo wamejitengenezea wanapaswa kuzisimamia vizuri. Tarehe 15 walioipanga wao wenyewe hawakupaswa kuibemenda ile tarehe.
sawa,
Ile ni tarehe yao ambao wameipanga kwa kuzingatia misingi na taratibu. We have to go there kwenye mechi. Kama kuna timu haitaleta mechi, kanuni itaamua na sio mtu.
lakini watu wanataka zile sababu zilizopelekea mechi kuahirishwa tarehe mpaka leo zipo kimya.
Hawakutoa hiyo sababu,
Simba mara kwanza walikuwa wanataka sababu, wakakausha.
baadaye wakakausha.
Sasa hivi hawataki sababu, wanataka mechi.
Wanataka mechi. Sasa Simba ameona kwanza ladha imepotea. Ladha ya dabi hakuna. Mpaka sasa haijulikani dabi itachezwa lini. Unawafundisha nini wachezaji wa kigeni? Wako hapa. Fadlu Davids maskini ya Mungu hajakutana na hizi chokochoko. Fadlu Davids. Fadlu Davids. Fadlu Davids uko pale. Juzi alikuwa anafanya interview, ingawa sasa hivi ameshaanza kuingia, ameshakuwa mzalamo. Akasema eti oh, tunajua mambo yanayoendelea behind the scene. Tunajua Yanga anafanya mazoezi behind the scene. We all know that what is going on. Tutacheza hiyo mechi, tumejiandaa kwa ajili ya mechi. Fadlu anajua. Kwanza ile tu kuzuiwa ilimdisappoint sana. Unazuiwaje kufanya mazoezi? Halafu leo yanatokea kutokea.